Mtu mmoja amefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya mtambo wa kuchemshia korosho kulipuka wakiwa katika mafunzo ya kubangua korosho kwa vitendo yaliyoandaliwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO mkoani Lindi. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, Prudensia Protas, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku katibu wa hospitali ya rufaa ya Sokoine mkoa wa Lindi, Boniface Limo, akitolea ufafanuzi majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu.
Kwa ni majira ya saa 5 ambapo wanafunzi walikuwa na wataalamu wa kufundisha namna ya ubanguaji bora wa korosho. Katika mafunzo hayo wanafunzi walikuwa 13, na wakati wa mafunzo hayo yanaendelea kwa vitendo, ndipo ule mtambo wa kuchemshia korosho ambao wanaita ni boiler kwa kitaalamu ulipolipuka kwa chini na kusababisha majeruhi kwa watu watatu miongoni mwa wale waliokuwa wakipata mafunzo. Katika watu waliopata majeraha ni Sada Isa, Amedius Joseph na Asha Mohamed. Majeruhi wote walipelekwa hospitali ya mkoa wa Sokoine, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufika kule Sada Isa alipoteza maisha.
Juma Isa ana miaka 28 na inaelekea pia ni mjasiriamali. Huyu anatokea eneo la Msinjahili na yeye kapata majeraha makubwa eneo la shingo na koo, na jeraha hili likiwa kutokana na kukatwa na kitu chenye ncha kali na kikasababisha kupata kuvuja kwa damu nyingi kwa ghafla, lakini pia kukosa hewa, mfumo wa hewa umeharibiwa baada ya kukatwa eneo lile, na hivyo ikapelekea kupoteza maisha yake.
Nani limelipuka lote, yani bomu yake ile ile yani imetengenezwa chuma chake, yani sio rahisi kulipuka, ila lote limefumuka. Sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, maana nimekuja hapa nilikuwa sijitambui. Wenzangu walivyokuja hapa ndo wakanisimulia bwana, pale kijamaki kitu chochote. Kwa hiyo